Nataka ujue kitu kimoja ya kwamba ndani yako kuna mbegu ambayo ya kukua ambayo Mungu ameipanda, na iko kwa kila mwanadamu, kila mtu, kuna namna ambavyo Mungu amewekeza mbegu ndani yake ambayo ina demand kukua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwenda hatua nyingine, kwenda hatua nyingine. Amen, amen. Na utaangalia hii kitu ni tangu mwanadamu yote, hata mimba inapotungwa ndani ya tumbo, kuna namna, kuna growth inakuwa katika majira mwezi mmoja, miezi miwili nini kinatokea, miezi mitatu nini kinatokea. Lakini pia mtu anapozaliwa unaona anaanza kuna demanding ya kukua kutoka kwenye level moja kwenda level nyingine. Kwa hiyo utaona kitu hata mtoto anapozaliwa anaanza kukaa, anaanza kutambaa, anasimama, anaanza kutembea, anaanza kukimbia. Kwa hiyo kuna growth ambayo inakuja automatically kwa sababu ni kitu ambacho imepandikizwa ndani yako, ndani ya kila mwanadamu. Sasa jambo moja ambalo nataka ujue, hii spirit au hii seed ya growth ya kukua ambayo Mungu ameipandikiza ndani mwako, amen, kama alivyopandikiza kwenye kiumbe kingine chochote kile, kwa sababu Mungu alivyoumba, Mungu aliumba mara moja, alafu akaweka mbegu au mifumo ya vitu kujizalisha vyenyewe na kukua vyenyewe. Amen. Kuna mifumo Mungu aliwekeza ndani ya kila kiumbe ya kukua chenyewe na kujizalisha chenyewe. Na unaona hii seed, hii mbegu au hii spirit ambayo Mungu amepandikiza ndani yako siku zote, nataka ujue itademand kukua, itademand kukua, itademand kuongezeka, itademand mabadiliko fulani kwenye maisha yako. Unapata vizuri eh? Iwe unataka au hautaki. Yes. Iwe unataka au hautaki, hii kitu Mungu ameweka ndani mwako cha kukua ambacho kimefanya mpaka sasa umri ulionao hauko tena vile kama ulivyokuwa ukiwa mdogo. The same spirit, the same seed itadimandi mabadiliko kwenye maisha yako kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na haya mabadiliko yatakuja katika majira fulani. Kunakuwa na majira tofauti kwenye maisha yako, iwe unataka au hautaki. Kutakuja majira tofauti tofauti yanayodimandi mabadiliko. Yanayodimandi mabadiliko kwenye maisha yako. Sasa unaweza haya majira yakakukuta ukiwa haujajiandaa au haujui nini cha kufanya. Sasa au hauko tayari au unaogopa. Haleluya. Lakini nataka nikwambie kuna watu hawabadiliki kwenye maisha, lakini haimaanishi ya kwamba majira yao ya kubadilika hayaji. Majira yanakuja. Lakini kuna watu ambao hawapendi kubadilika kabisa, hawapendi kufanya movement kwenye maisha yao kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Yes, kuna watu ambao analidhika katika hatua fulani kwenye maisha yake, hataki usumbufu kabisa, hataki kusumbuliwa, hataki kuroposhani, hataki mahangaiko fulani, kwa analidhika na hali fulani, lakini ni wazi ya kwamba ndani mwake kutakuwa na demand ya mabadiliko fulani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa huwa tunatofautiana vile tuna handle hii force ya mabadiliko inayokuja ndani mwetu. Lakini kila mmoja anapitia hivyo vipindi kama alivyopitia vipindi vya kukua, kukimbia, kutambana na kuendelea na maisha. Sasa kitabu cha Mathayo sura 14 mstari wa 22 na 23 na 24 anasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni, akawalazimisha wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Haleluya. Angalia mstari wa 24 anasema, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa mbisho. Haleluya. Mstari wa 25 anasema, hata wakati wa zamu ya 4 usiku Yesu akawaendea. Nisikilize vizuri. Angalia, Baba anasema Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake. Ilikuwa ni wakati, ni majira ya kumove kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ilikuwa ni majira ya mabadiliko. Kwa hiyo ilikuwa ina demand a certain movement kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na kila mtu ananisikiliza unapitia haya mabadiliko kwenye maisha yako.
Unapitia mabadiliko. Lakini angalia kwamba Bwana Yesu aliwalazimisha hawa watu ni kwamba hawakuwa pia tayari. Yes, hawakuwa tayari, ama hawakuwa tayari kwa movement, ama walikuwa wanaogopa kufanya movement, kwa sababu mabadiliko yanapokuja kwenye maisha yako, lazima kuna baadhi ya vitu utapoteza, kuna watu utawapoteza. Amen. Kuna vitu utapoteza. Haleluya. Kuna resources pia unaweza kupoteza, kwa sababu mabadiliko yanapokuja, kumove kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kutakuwa na losses ya baadhi ya vitu maishani. Kwa unaweza ukapoteza watu nao wapenda. Amen. Unaweza ukapoteza watu walio karibu na wewe, ukapoteza marafiki ambao mlikuwa mnapenda kukaa pamoja, kuchati pamoja na mambo kama yale. Lakini unaweza ukapoteza watu wa karibu na wewe, hata kama sio marafiki, partners katika maeneo mbalimbali. Unaweza ukapoteza energy katika namna fulani, unaweza ukapoteza muda wako, unaweza ukapoteza resources kama fedha na mali na vitu kama vile, kwa sababu kila movement kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine lazima itademand hali fulani ya gharama, gharama aina fulani. Sawa sawa. Sasa kwa sababu ya mazingira hayo, watu wengi wamekaa sehemu moja bila kumove kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini hiyo force unaisikia ndani. Kuna wakati fulani unasikia force ya mabadiliko, force ya kumove kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kama ni biashara, kama ni kwenye mahusiano, kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye mazingira ya maisha, amen, kama ni kwenye huduma, kama chochote unachokifanya, hata growth pia ya maisha yako mwenyewe. Haleluya! Hauwezi kuishi kwa akili ile ile ya miaka yote ukategemea kufanya mambo tofauti. Kuna wakati mwingine unahitaji kumove hata mentally. Haleluya. Mentally unahitaji kuongeza maarifa na utafeel hiyo kitu, kwa sababu hiyo ni force ambayo kila mwanadamu amewekewa ndani mwake. Kwa kuna wakati utafika, mawazo yako yatafika mwisho, akili yako itafika mwisho, unafanya mambo yale yale, matokeo yale yale, hakuna mabadiliko yote. Utasikia kuna demand ya kumove hata katika understanding. Kwa sasa watu wa Mungu, kumove hata katika inabidi wakati mwingine ujilazimishe, kwa sababu Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake kumove kwenda ng'ambo ya pili. Walikuwa hawataki au hawako tayari au wanaogopa, au pia wanaogopa msukosuko, kwa sababu kuna changamoto pia katika movement kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bila shaka mtu anaweza kupitia. Kwa inawezekana wanafunzi wake pia waliogopa. Haleluya, waliogopa ya kwamba tutapitia, mimi nimetulia sana, nimerelax hapa, nimejenga nyumba yangu tayari na kazi yangu tayari, sitaki usumbufu kabisa. Na watu wengi wasiokuwa katika uchumi, wasiokuwa katika utumishi, wasiokuwa katika maisha yao, wasiokuwa katika mahusiano, wasiokuwa katika ndoa, ndoa zibadilike kwenda hatua nyingine. Ndoa kama watu walivyooana miaka 20 iliyopita wanaishi the same. Huwezi kutofautisha wanandoa miaka 20 na sasa. Lakini haimaanishi kwamba majira ya kubadilika na kuwa hayaji, yanakuja. Na mara nyingi sana nakuja, lakini watu kwa sababu ya kulinda status zao, kulinda level waliopo, wengi sana wamekuwa hawamove. Hata majira ya kumove kwenda hatua nyingine anapokuja, hiyo demand wanaisikia, lakini wanaizuia, wanazima ile force kwa sababu ama kuogopa ya kwamba itakuwaje, usumbufu na hapo na pale, ama hawajiweki tayari kabisa, wamerelax na mahali walipo, wameridhika na hatua waliopo. Kwa hiyo wanaogopa kufanya movement, ama wanaogopa kupoteza. Haleluya! Kuna wewe utapoteza kama nilivyosema hapo mwanzo. Lakini nataka nikwambia kwamba hata unanitazama sasa hivi, kuna hata sasa hivi kuna baadhi ya watu wananitazama, ndani mwako una feel something must change. Una feel kuna forces inakwambia toka, nenda hatua nyingine. Kuna force ndani mwako unasikia inakwambia toka, move, toka hapo ulipo, nenda hatua nyingine, nenda sehemu nyingine. Kuna force inakwambia toka hapo ulipo, haleluya, amia sehemu nyingine, hata katika mazingira ya kawaida tu ya maisha. Movement kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine maishani ambayo inasababisha growth, ukuaji wa maisha ya mtu, hauwezi kuzuia hiyo. Kila mtu ndani mwake Mungu amemwekea, lakini wengi wanadhibiti hiyo hali, na kwa matokeo yake wanabaki katika hali ile ile. Hata spiritually kuna nyakati ambazo unafeel unahitaji kumove spiritually, kiroho, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kuna wakati unaona kabisa nguvu ulio nayo haitoshi tena, ufahamu ulio nao hautoshi tena. Haleluya, kiroho kabisa level uliopo, kuna wakati unafeel haiwezi kusaidia tena, na unafeel ndani mwako a strong force ya kwamba no, unahitaji kumove, Unahitaji kumove kutoka hatua uliopo kwenda hatua nyingine, lakini wengi wamekuwa hawatake action. Ndio maana wengi, Yesu unaona wanafunzi wake aliwalazimisha, aliwapush. Sasa wengi ambao mnashindwa kuhesabu majira yenu ya kumove kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine na mnashindwa kuyafanyia kazi, mara nyingi Mungu anawalazimisha. Wanawalazimisha. Bible inasema kuna wana wa Isakari kwenye Biblia walikuwa wanajua kusoma majira ili kujua nini cha kufanya katika majira fulani ya maisha yao. Haleluya, tuko sawa? Lakini sikilize watu wa Mungu, usiposoma majira yako ya maisha, ni wakati gani unahitaji kufanya nini? Ni wakati gani unahitaji kumove kutoka hatua moja kwenda wapi? Ni wakati gani unahitaji kuchukua hatua gani? Usipohesabu haya majira, ukajifunza kuchunguza majira ya maisha yako, nataka nikwambie, itafika wakati Mungu mwenyewe atakulazimisha. Moja, Mungu mwenyewe atakulazimisha kumove, na utapitia maumivu makali sana, kwa sababu it's your season to move kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa utapitia maumivu makali kwa sababu haukuwa tayari. Kuna watu mnajikuta katika state ya mambo yanavurugika na yanabadilika, unapata shida kazini, na kuna wengine mpaka unafukuzwa kazi, kumbe ni majira yako. Ni majira yako ya kutoka kwenye kazi na kwenda hatua nyingine. Na Mungu alishasema na wewe mara nyingi sana ya kwamba unataka kumove, unataka kumove, unataka kumove kutoka kwenye yale majira na kwenda kwenye hatua nyingine, lakini umekuwa unajikinga sana. Kwa matokeo yake majira yanakuja yanakuta hauko tayari. Na kwa sababu hauko tayari unapitia msukosuko kwa sababu haukuwa tayari kukumbatia yale mabadiliko ambayo yanakuja kwenye maisha yako. Sasa kuna mazingira mengi, hata kiuchumi, kibiashara, kihuduma, wala wanaofanya huduma, utumishi namna mbalimbali. Kuna majira yanakuja unahitaji kumove kutoka hiyo level uliyopo kwenda level nyingine. Sasa Mungu hafanyi tu kama ajali. Mara nyingi sana na wataarifu watu. It's your season. Unaweza kufiri hiyo ndani. Unaweza kufiri ukame. Watu wengine wananiambia, mtumishi wa Mungu, sasa hivi nimekauka, nilikuwa naomba sana, nilikuwa nafunga sana, lakini ghafla tu nimekauka. Sisikii kuomba tena, sisikii kufunga tena. No, sio kwamba umekauka. Majira yale yamekwisha. Wakati ule unahitaji kumove kwenda katika level ya juu zaidi, na wewe hauko tayari. Kwa vile hauko tayari, unajikuta sasa hata ile kuomba ulichokuwa unaomba unashindwa. Kufanya ulichokuwa unafanya unashindwa. Kwa nini? Majira yana demand a certain movement. Hello, unasikia vizuri? Kwa hiyo ukisubiri Mungu akulazimishe kumove, utaumia. Na pia ujifunze kusoma majira yako ya maisha ili ujue ni wakati gani na move kutoka wapi kwenda sehemu gani. Amen. Ukisikia hiyo demand kwanza kwenye mentally, spiritually, physically, financially, kwenye kila eneo kuna majira ya mabadiliko. Na utasikia Mungu akikusemesha kama unahitaji kufanya mabadiliko hata kwenye ndoa, unahitaji kufanya mabadiliko fulani. Kwenye maisha yako ya mahusiano unahitaji kumove kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Uchumi wako, kwenye biashara, amen. Kwenye huduma, kazini, haleluya. Unasikia kabisa kama ni mwanafunzi kuna level fulani unahitaji kumove. Usipokuwa tayari, ukilazimisha kumove, kuna matokeo yatakutokea ambayo utaishia kuumia. Lakini pia namba mbili, usipohesabu majira yako ya kumove na ukawa tayari kufanya movement katika majira, shetani mwenyewe atatake action kwa niaba yako. Okay. Kwa sababu shetani anasoma ulimwengu wa roho, anajua kabisa haya ni majira ya mtu fulani kumove, ni majira ya mtu fulani kubadilika kuna hatua nyingine, na mtu hayuko tayari. Shetani atapitisha vitu vyake katika yale majira. No, utakuta watu mambo yanabadilika, alikuwa anaenda vizuri sana, inafika hatua kuna mambo yanavurugika kabisa, kumbe ilikuwa ni majira ya kwenda hatua nyingine na hawakuwa tayari. Okay, Mungu akubariki sana. Nataka ili neno ambalo nimekupa leo ulitafakari kwa kina, kwa sababu sasa hivi naongea kuna watu mko kwenye majira ya kumove kwenda hatua nyingine. Unafikiri kabisa hapa nilipo hapatoshi tena. Hiki ninachokifanya hakitoshi tena. Hayo mambo ninayofanya hayatoshi tena. Haya maombi nayoomba hayatoshi tena. Haleluya. Huu ufahamu nilionao hautoshi tena. Haleluya. Unajua kabisa it is my season to move kutoka katika level hii niliyopo kwenda level nyingine. Kama ukuwa tayari, ukisubiri hiyo level ifilisike kabisa, utateseka sana, au shetani atakusaidia kwenda kwenye level anayotaka yeye. Mungu akubariki sana. Neno hili likubariki. Apostle Nelson Kalekezi. Shalom.